Mimi niliona mtandaoni, nilikuwa sehemu tuko na Ndaro, tulikuwa tumekaa tu tunacheza PS. Sasa nadhani nilikuwa sijui ni muda gani hapo, kuna kitu kinafanyika, mimi nikaamua kushika simu kidogo kuangalia tu, kuingia nikakuta MC Nsena ameposti Pilipili. Hata kabla sijasoma comment nikaona, sijasoma yani caption, nikakuta kuna comment 600 ndani kama lisaa hivi, kitu ambacho sio kawaida. Nikajua tu hapo kuna tatizo. Niliposhuka yani caption ya Nsena ikawa kidogo inanipa moyo, kwa sababu alisema sitaki niamini kama kweli umefariki, natamani uamke. Yani kama ni mtu ambaye pengine yuko hospitali anaumwa, yani amezidiwa, sasa kuna majibu nasubiri kutoka kwa madaktari. Lakini nilivyoshuka tena baadaye chini kusoma baadhi ya peji ambazo zinatoa taarifa, nikakuta wameshaandika kwamba amefariki, ila chanzo cha kifo hakijajulikana. Kwa hiyo tukaacha hata kucheza PS wote na Ndaro, tukaanza kuangalia, tukakuta mpaka watu wako ya karibu sasa, kwa mfano kina Garabi, MC Luvanda wamepost. Ilinishtua sana mimi mpaka mudi tena ya kuendelea kucheza na nili ikawa imekata, kwa sababu mimi ninavyomfahamu MC Pilipili alikuwa kama ni faza kwetu sisi. Kwa hiyo kidogo ilinikata moto. Yaani hata mudi ya kucheza tena pale ikawa imeisha. Nikaa nawaza yani kama alikuwa anaumwa, kwa sababu ameandika kwamba chanzo bado hakijajulikana. Mimi kitu cha kwanza ambacho kilinijia, mimi nikajua labda ni ajali. Lakini ikawa nasema chanzo hakijulikani, kwa nikaa nawaza ni nini, kwa sababu mi ni siku mbili moja kwanza ni hiyo siku asubuhi nimetoka kuangalia video yake moja, na hapo hapo tukaangalia kwenye page yake ni kama alikuwa active kama masaa mangapi nyuma yani. Kwa hiyo ikawa bado inanipa maswali mengi. Kwa hiyo ni msiba ambao umeshtua, nadhani sio mimi, ni kwa wote ambao walikuwa wanamfahamu. Hivyo tu, yani ni msiba ambao yani umeshtua wengi sana. Unajua msiba unaumiza, lakini wa kwake da, unajua mtu ambaye alikuwa anamfahamu kijana hajaumwa, yani inaumiza sana.
Wewe kama mtu uliyemfahamu MC Pilipili, mtu aliyokutangulia kwenye game ya uchekeshaji na mambo mengine, kitu gani alishawahi kukwambia kuhusu career yako au mlichowahi kuongea kuhusu career yenu hii ya uchekeshaji ambacho huwezi kukisahau?
Okay, mimi kuna baadhi ya wachekeshaji ambao yeye anawafahamu wakubwa Marekani, alikuwa ananifananisha nao kwa sababu walikuwa naamini kwenye uwezo wangu kwamba mimi ni storyteller. Kwa hiyo akawa anasema yani kipaji kama cha Kipotoshi, na hii sio mara moja mara mbili, alikuwa anazungumzia sehemu nyingi kwamba ni ngumu sana kufa kwa sababu yeye pia ana uwezo wa kusimulia kitu. Kwa mfano akatoka hapa akasema anaenda kufanya show da Kyela. Akitoka da kwenda Kyela, safari yake nzima mpaka anafika huko ataisimulia hiyo hiyo na watu wakaenjoy. Kwa hiyo akasema vipaji kama hivi ni vichache mno kutokea kwenye nchi au sehemu. Kwa hiyo na hawa kusustain kwenye game inakuwa ni muda mrefu, kwa sababu yeye stori zake anaweza kaa anasimulia kila siku kinachomtokea kwenye maisha, tofauti na sisi wengine ambao tunaandika mpaka ufikirie. Yeye anaweza hata kwenda South Africa kufanya show, lakini hiyo safari yake hadi South hiyo hiyo ikawa ni set ambayo watu wakaenjoy wakacheka. Kwa hiyo alikuwa ananisisitiza zaidi kwenye huo tu, yani kwamba bwana, yani yeye alikuwa anaaminia zaidi kipaji changu sana sana sana. Ndio maana alikuwa aachi kunitaja kwenye interview zake akisema bwana, wachekeshaji wako watano, watatu, wawili lazima niwemo kwenye list yake. Kwa hiyo nadhani yeye alikuwa ananiamini zaidi pengine kuliko ambapo hata mimi najiamini yani.
Wanasema mfanyie mtu mema kabla hajafa. Wengi mnasema kwamba MC Pilipili aliwatangulia sana kwenye game, ndo foundation ya hiki kitu mnachokifanya. Mwaka jana zilitolewa tuzo za comedy, zikatolewa tuzo za heshima, hakupatiwa MC Pilipili na watu walicomplain sana. Sasa hilo limeshapita, kuelekea tuzo nyingine au sehemu nyingine yoyote ya kuiheshimisha comedy. Unashauri wachekeshaji mjipange vipi kumheshimisha MC Pilipili ili hali hayupo basi kuheshimu mchango wake?
Okay, nadhani hata tukimpatia tuzo ya heshima haitakuwa na picha nzuri. Mimi kwangu nitaona pia haina maana yoyote, kwa sababu alikuwepo hai na tulikuwa tunamuona, watu wakashindwa kumnomini. Na kuhusu hizo tuzo ambazo zilipita, mimi personally nilikuwa naamini hazikuwa tuzo ambazo zimenyooka, ndio maana pengine hata yeye alikosa. Lakini zingekuwa ni tuzo ambazo zimenyooka, Pilipili alikuwa na style. Ile ilikuwa ni project ambayo iliandaliwa tu watu fulani waweze kupata tuzo, maisha yaendelee, na project ambayo imepangwa ikamilike. Lakini zingekuwa ni tuzo halali kabisa, Pilipili alikuwa na uhakika, alikuwa na deserve kupata tuzo. Lakini hata sisi wachekeshaji nadhani yeye angekuwa proud sana hata siku tukaandaa show tukasema hii ni show ya heshima kwa ma legend, tukamchukua labda Pilipili, tukamchukua hata Dogo Pepe, tukamchukua Evans Bukuku, hata Koi Mzungu akawepo.
Tukamwambia bwana, nyinyi msichekeshe, kaeni tu hapo mbele, sisi tunafanya show kwa ajili yenu mablaza. Nadhani wao wangekuwa proud mpaka maisha yao, hata huu mauti ambao umemkuta nadhani angekuwa na furaha kubwa sana. Kuna sehemu tulimiss, hatukumuonyesha, hatukumpatia heshima yake kama legend. Lakini yote kwa yote tunasema kazi ya Mola haina makosa, lakini ni mmoja wa wachekeshaji ambao alikuwa yuko social sana na wachekeshaji wote wote wote.
Kitendo cha kusikia MC Pilipili amefariki, sio tu kufariki, kwa kupigwa. Wewe kama mtu wa karibu uliomfahamu MC Pilipili, hii kitu kwako umeipokea vipi?
Imezidi kuumiza zaidi kwamba msiba ni kitu cha kwanza, lakini tena kuonekana amefariki kwa maumivu hivyo ni kitu cha pili ambacho kinaumiza zaidi, kwa sababu sikuwahi kukaa naye kwa ukaribu kwa siku nzima kama ambavyo Kisoli alikuwa anaishi.